Shalom, shalom ndugu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunazidi kushukuru Mungu tena siku ya leo ambayo Mungu ametukumbuka kwa somo lingine tena linaloenda kwa jina la Je, Yesu Kristo ni mlango? Je, Yesu Kristo ni mlango? Kabla ya kuanza kuexplain ama kusoma Biblia, acha ni explain hili. Mlango ni nini? Kwako wewe unaniangalia, mlango ni nini? Mlango ni kitu ambacho kinawekwa nyumbani ama kwenye nyumba ili kuruhusu watu kuingia na kutoka, ama kuzuia watu wasiingie ama wasitoke nje. Huo ni mlango. Unapatikana wapi? Kwenye nyumba zetu. Hapo ulipo kuna mlango. Unapotoka nje unatoka kupitia mlango. Unapoingia unaingia kupitia mlango. Kwa hiyo mlango katika maisha ya mwanadamu unafaa sana. Mlango, nyumba bila mlango si nyumba. Yaani uzungushe hiyo nyumba yote alafu usiweke mlango, watu watakuona wewe ni kichaa, huna akili. Wengine wajenzi watakapoona jinsi ulivyojenga watasema hichi ni kichaa cha hichi ni kichaa, huyu ni kichaa, hajui kujenga, hajui analolifanya. Wanaharibu sifa ya wajenzi. Wanakulaumu wewe kama engineer, mjenzi. Tena baada ya hapo wanakuja kwa yule mwenye nyumba, anasema na wewe ni kichaa, kwa nini umwite mtu mwenye ajui kujenga nyumba? Anajenga nyumba yote ameacha mlango, utaingia wapi? Utatokea wapi? Oh, mimi ndio nitakuwa naingia dirishani. Hiyo sio nyumba tena, ni wizi. Unapoona mtu ameingia dirishani, kuna vitu viwili, ni mwizi, iza amepoteza funguo. Sasa wewe huna mlango, unaingia dirishani, yani wewe ni mwizi, nyumba si ya kwako. Sasa katika maisha yetu na katika nyumba zetu tunahitaji lango, maana lango ni muhimu kwa mwanadamu kuingia na kutoka. Ujenge nyumba ya bilioni 20 alafu ukose kuweka mlango kwa nyumba hiyo ya bilioni 20, watu watafika na kuibomoa na kuibomoa, maana haifai, si nyumba tena. Na wewe unahitaji mlango. Lakini nataka kabla ya kufika kwa Yesu Kristo kama mlango, nataka tuangalie kwanza Yesu Kristo kama sadaka iliyokuwa sahihi kutoka katika Agano la Kale na kuingia katika Agano Jipya. Agano la Kale alikuwa represented na nini? Na agano hii jipya ni nani? Unajua kipindi cha Jumatano hii ilikuwa kipindi ni Jumatano yetu, ni kipindi kabisa kilikuja kwa njia ya sitofahamu. Hata mimi waga najiuliza kipindi hichi kilikujaje, lakini Mungu ana njia zake, na anapoleta masomo anasema ili fundisha kwa Jumatano. Unaona, ili kanisani kuna vitu vinakuja hivyo. Basi tunazidi kushukuru Mungu kwa akili yake. Acha sasa tuangalie Yesu Kristo kwanza kama sadaka, alafu tutaangalia Yesu Kristo kama mlango. Tunaanza na Yesu Kristo kama sadaka. Ni hivi, tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 14:19. Walawi 14 mstari wake wa 19 anatuambia nini? 14:19 anasema hivi hadi 20 anasema hivi: Kisha kuhani akasongeza sadaka ya dhahabu ya zambi, akasongeza sadaka ya zambi na akasema nini hapa?
Samani, tunaenda kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 13 ya 4 mstari wake wa 13 kuwashika kushuka hapa, anasema hivi: Kisha atamchinja huyu mwana kondoo mahali yapo wachinjapo sadaka ya zambi na sadaka ya kuteketezwa ndani ya mahali patakatifu, kwa kuwa kama hiyo sadaka ya zambi ilivyo ya kuhani, ni vivyo sadaka ya hatia ni takatifu sana. Ni Mambo ya Walawi 14 mstari wake wa 13 mstari wake wa 13. Zamani ilikuwa hivi, nataka tufundishe, sitaki kwenda haraka japokuwa somo ni ndefu. Zamani wakati watu wanafanya dhambi, wanapokosea wana wa Israeli, kulihitajika kuhani kuingia katika patakatifu pa patakatifu mara moja, na aliingia pale ili kubeba dhambi za watu waliotenda dhambi ama dhambi za wana wa Israeli. Lakini aliingia mara moja kwa mwaka na alikuwa anapeleka damu. Hapa wakasema ni damu ya mwana kondoo, kondoo atakayechinjwa. Sasa huyo kondoo anayetolewa sadaka kwa makuhani kwa ajili ya uondoleo ya dhambi ya mtu alikuwa anakaguliwa. Wanamkagua kondoo kuanzia miguu. Je, huyu kondoo yuko sahihi? Je, iko na hila? Wanaangalia kama ni mgonjwa, kama ni mlemavu, kama masikio yanachanika, kama anaharisha. Kuhani anahakikisha huyo kondoo anachunguzwa vizuri, na anapochunguzwa vizuri wakirizika na kusema hapana, huyo kondoo ndiyo, huyo kondoo hana ila. Huyo kondoo anayechinjwa kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ya Mwisraeli hana ila. Ndipo watakapokubali kumchinja huyo kondoo kama sadaka ya kuondoa dhambi. Ndipo watakapochinja huyo kondoo kama sadaka ya kuondoa dhambi. Sasa unafanya dhambi, unasema sadaka yangu ya dhambi. Kuhani na timu yake, ama kuhani anaiangalia kondoo, mwana kondoo, anachunguza tumbo lake, inanona vizuri, ndio tumbo lake yuko na afya huyo kondoo, ndio wanatiki. Huyo kondoo anaharisha ama harishi, wanasema ndio harishi, wanatiki box. Huyo kondoo anapasuliwa masikio ama apasuliwe masikio, hapasuliwi, wanatiki box. Huyo kondoo ni mlemavu ama si mlemavu, akiona si mlemavu wanatiki box. Wakishatick all boxes, ndio wapo wanasema huyu anastahili kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Ndipo wanachinja, kuhani anachukua damu anaingia nayo katika patakatifu pa patakatifu ili kuondoa dhambi ya wana wa Israeli. Sema amen kama unanielewa. Sasa hiyo ni kazi ya kondoo katika Agano la Kale. Sasa agano la Kale lilitumika kama kivuli kwa Agano Jipya. Lilikuwa linafanya vitu kwa mfano, ili atakapokuja Yesu Kristo liwe limetimilika. Yesu Kristo akaja kukamilisha yale yaliyotendeka katika Agano la Kale, kuyaweka wazi, si mfano tena kwetu sisi tunaoishi katika Agano Jipya. Sasa Agano Jipya nao wakafanya vile vile walivyofanya Agano la Kale, lakini tofauti kwa njia ya waziwazi, si mfano tena. Tuangalie Mathayo. Mathayo sura ya ngapi? Mathayo sura ya 22, ya 27. Mathayo sura ya 27. Tunatafuta Mathayo 27, anasema hivi. Mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi: Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa makuhani wote, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Yesu, Biblia inamuita nani? Mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Sasa process ya kumkamata huyu Yesu ndo hii ikaanza. Process ya kumkamata ule mwana kondoo wa Mungu ndo hii ikaanza. Waliofanya hiyo process makuhani, waliokuwa wanachukua sadaka ili huyo kondoo ili apate kuchinjwa kwenye agano la kale ni wanani? Ni wakuhani, ni makuhani na wazee wa watu. Makuhani wanakaa pale kwenye agano la kale kuchukua kondoo, wanachinja, ndio wanampeleka damu yake kuwa sadaka ya ondoleo ya dhambi ya wana wa Israeli. Sasa hapo wanatafuta njia ya kuweza kumkamata na kumfunga na kumpeleka mahali fulani atakapochinjwa mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa zamani wa Waisraeli alichukua dhambi za mtu binafsi, ni mfano. Lakini mwana kondoo wa Mungu anakuja sasa ili kuchukua dhambi za ulimwengu nzima. Wazee wakasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote, wakuu wa makuhani wote wakasema, sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Hawakuwa wanajua, lakini wanasema tunakomesha, tunakomesha, tumuue, tumfunge. Ikarabosi ndararabosi kararabasi rekakakarabosi kataraborisi rebasi kandaraborasi. Haleluya! Bwana sema na watoto wako takatifu wa Israeli, ndiwe wewe mwanakondoo uliyezichukua dhambi za ulimwengu. Na haleluya Bwana, haleluya, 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 haleluya. Hawa hawakuwa wanajua wanalolifanya, unaelewa? Lakini walikuwa wanasema ni wakati wa kutoa sadaka bila kujua ni wakati wa kuua sasa, ni wakati wa kuchukua yule mwanakondoo sasa, tufanye shauri. Ili shauri letu tutalifanya na wanani? Tuwaite na wazee wakuu wa makuhani na wazee wa watu, na tuwaite tufanye shauri la kumkamata huyu mwanakondoo wa Mungu. Yesu Kristo Mungu wetu anatupenda sana. Wakafanya shauri wakuu wa makuhani wote. Walipofanya shauri, wakuu wa makuhani wote na wakuu na wazee wa watu wakafanya nini? Wakamchukua, yani walikamata, akasema njoo hapa mwana-kondoo wa Mungu, njoo, njoo. Wakamfunga, wakamchukua ahadi kwa Pilato aliyekuwa nani? Pilato aliyekuwa liwali. Huyo Pilato si Myahudi, huyo Pilato ni mtaifa, ni mtu kutoka Roma, Italia. Lakini alikuwa liwali pale kwa sababu Italia ama Roma ilikuwa inatawala Israeli. Government ya Roma inatumika pale na inatuma wanajeshi wake pale, inatuma wakuu wake pale, inatoa wa governor wa emperor pale. Sasa Waisraeli ili wapate nguvu za kuweza kumuua Yesu Kristo walitafuta sheria ya Waroma ambayo inaweza ikahukumu na kuua mtu tu, sio sheria ya Israeli. Akasema sasa wakati wa kumuua huyu mwana kondoo wa Mungu umefika. Wakuu wa makuhani wakajikusanya, wakuu wa wazee wa watu wakakusanyika, akasema tunamuua sasa. Hawakuwa wanajua, lakini wanakuja kutimiza unabii, wanakuja kutimiza torati la Agano la Kale jinsi walivyokuwa wanafanya, wanakuja kulitimiza katika Agano Jipya, ili sisi tunaoishi tusiishi tena sasa kwa mambo ya mifano. Ukiona mtu anaishi kwa mambo ya mifano, na mimi unaona mtaifa anashika torati, anashika yeye ni mshika sabato, mtaifa anashika sabato wapi na wapi, mtu anaishi katika mambo fulani fulani ya Agano Jipya, Agano la Kale, kuna vitu vimekuja kuuawa kabisa.
Si wakati wetu sisi kuchukua kondoo na kuchinja kusema umesamehewa dhambi. No, mwana kondoo huyu amepelekwa kwa liwali, mwana wa Mungu. Naenda kwa mganga wa kienyeji na kuomba nipe damu. Damu ya nini? Ya kuku, ndio utasamehewa dhambi zako. Huyu ni pepo. Haleluya Bwana. Kazi yangu ya msalabani haikuwa kazi bure, bali kazi yangu ya msalabani ilikuwa ya kuokoa mwanadamu. Hewa mwanadamu, geuka, geuka ukamkumbuke Muumba wako. Haleluya. Mjue Bwana wako, mtafute Muumba wako. Nilikufa kwa sababu ya wokovu wa ulimwengu, na ninyi katende kazi hiyo kwa kunitafuta na kuokoka. Geukeni mioyo yenu kanitafute. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Unaona? Unaona? Wakamchukua wakampeleka kwa waliwali. Hata sasa tuone, kwa sababu Agano la Kale walichunguza kwanza. Walisema hatutachinja kondoo hata kama mnamleta, sisi hatutachinja bila kumjua, bila kumtambua, bila kumwelewa. Ndipo sasa mwana wakampeleka ule mwana kondoo kwa liwali, na huyu liwali akaanza kazi ya kuchunguza. Tuangalie Mathayo huyu huyu 27 mstari wake wa 17 hadi 20 na ngapi? 25. 17 hadi 25 anasema hivi. 17 ndio hii hapa. Tusome wote. Anasema hivi. Tuangalie 17. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, nataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Walipofika wakamchukua Yesu Kristo wakampeleka kwa Pilato. Makutano wakakusanyika. Pilato akauliza ili swali ya kwamba, mwataka niwafungulie nani? Huyu Baraba ama huyu aitwaye Kristo? Kwa nini watu wawili? Baraba ni muuaji, ni mhalifu. Alifungwa kwa kesi ya wizi, ya uuaji, makosa mengi. Lakini Pilato akauliza, niwatolee yule mwizi au huyu Kristo? Yaani Kristo inamaanisha Roho Mtakatifu yuko pale, yaani Mungu mwenyewe. Niwatolee huyu Baraba ambaye ikimanikana ya kwamba ni mwizi, ni mhalifu, ni zalimu, au ama huyu Kristo. Kristo ni spiriti, Kristo ni roho, Yesu ni mwili, Kristo ndiyo roho. Kwa hiyo ukisikia Yesu Kristo anaongelea mwili na anaongelea Mungu aliyekuwa ndani ya mwili. Yaani ule Kristo ambaye ni roho, ambaye ni Mungu, alikaa ndani ya mwili. Na ule mwili ukaanza kuongea na sisi, tukaona kama tunaongea na mwana na mtoto wa Bikira Maria, tukaona labda tunaongea na mtoto wa Mariamu, kumbe ni Mungu aliye ndani ya mwili unaoitwa Yesu, akioperate kazi zote hapa duniani. Mungu wetu ndio hivyo. Yesu Kristo, huyu mfalme wa Wayahudi, ni watolee huyu. Bwana Yesu asifiwe. 18. Kwa maana Pilato sasa aliuliza hivi akasema, kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda. Pilato alipomchunguza Yesu Kristo, jambo aliloligundua kwa Yesu Kristo ni kwamba hao makuhani, hao wa Israeli walimtoa Yesu Kristo kwa usuda, yani bila kosa, kwa mambo ya kusingizia singizia, lakini si hana ila haina dhambi. Hakustahili kuuawa huyu mtoto wa Mungu, hakustahili kuuawa huyu mwana mkondoo wa Mungu, hakustahili kuuawa huyu Kristo, huyu Yesu Kristo. Pilato akashangaa akasema, kwa hili na ni wakati wa sikukuu, nataka nitoe mfungwa mmoja, huyo Kristo awe kwenye listi, kwa sababu sione kosa la watu kuua mtu kama huyu, sione kosa. Yuko na kosa gani? Wananena ya uongo tu, ni usuda. Bwana Yesu asifiwe.
Ni usuda, ni mambo ya uzushi ambayo hajatenda. Wanamuulia bure huyo, nimtoe. Nitoe huyu mnyang'anyi, nitoe mfalme wa Yuda haitwaye Yesu Kristo. Pilato alishajua siri ya kwamba Kristo ana dhambi, na ili kondoo katika Agano la Kale akubaliwe ya kwamba hana dhambi, wanamchunguza. Ndio maana katika Agano Jipya wakachukua Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu azichukue dhambi zote za ulimwengu, wakampeleka kwa Pilato achunguzwe, aangaliwe kama kweli ana hila afungwe, kama hana hila afunguliwe. Lakini alipokwenda kule akaonekana hana hila. Kwa nini tumfunge kwa jinsi ya binadamu? Kwa nini tumfunge? Lakini ili unabii uonekane na utende kazi, ni lazima ule mwana kondoo ambaye hana hila afe. Wakasema siwezi kumuua mwenye hana hila kulingana na sheria za kiulimwengu. Huwezi ukafunga mtu mwenye hajakosa sheria. Hapo Australia ni hivyo, hapo Tanzania ni hivyo, kule Arusha ni hivyo, kule wapi kule Mbeya ni hivyo, kule Kongo ni hivyo, ulimwengu nzima akufungwi mtu mwenye hajaribu sheria. Na wakifanya hivyo watakuwa wanamfanyia kwa usuda. Alipogundulika Yesu Kristo ya kwamba hana ila, wale wa Israeli walimtoa, wale makuhani walimtoa kwa usuda. Pilato akaanza kuogopa, huyu hana ila, najua sheria yetu tunahukumu wenye ila, sasa huyu hana ila. Lakini ile agano lile litimie, unabii utimie kwamba atakufa, ni lazima litendeke. Sasa ili litimie, hao wakuhani watende kazi ili ya ukuhani ya kuchukua mwana kondoo na kumpeleka machinjoni na damu yake wachukue ili iondoe dhambi. Sema amen kama unanielewa. 19 akasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe kwamba usiwe na neno na yule mwenye haki, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Pilato sasa akakaa katika kiti cha hukumu. Unajua kiti cha hukumu au kiti cha sheria? Yaani unasomewa sheria kulingana na matendo yako. Tunakuhukumu kwa sheria namba 1, 2 kwa kosa la kuiba ndizi. Wewe ni mhalifu, utafungwa miaka 20. Tumekuhukumu kwa sheria ya 2005, kinacho kifungu cha pili kinachosema mtu akibaka anafungwa miaka 20, kinachosema mtu akiiba, mtu akiua lazima afe, ni kulingana na nchi. Nasema ni mfano jinsi ya sisi wanadamu. Sasa Pilato naye akakaa katika kiti cha hukumu ili amhukumu nani? Yesu Kristo, kulingana nini? Na mashitaki ambayo waliletea ya kwamba huyu anasumbua sisi. Pilato sasa akataka kuhukumu wakati anakaa katika kiti cha hukumu ili atoe hukumu kwa Yesu Kristo, mfalme wa falme, mwana kondoo wa Mungu, Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana. Haleluya! Huyu ndio Mungu. Sifu Kristo hapo ulipo, mpigie kelele, mpigie makofi, litukuze jina hilo. Huyu ndiyo Baba, huyu ndiye Baba atakayeokoa watu wote. Haleluya! Hakuna Mungu mwingine ila Kristo. Ukipenda Kristo, aminia Kristo peke yake, usichanganye miungu na vitu vingine. Wakasimama, anataka ni hukumu Pilato anasimama kwenye kiti sasa, saa hukumu inatafika, saa hukumu inatafika. Ghafla mke anafika. Ni nini? Mume wangu ndio, mume wangu ndio, nimekuja kwa haraka. Sikiliza, usiwe na neno lolote mume wangu, nakusihi usiwe na neno lolote juu ya huyu mwenye haki. Haleluya! Mke wa Pilato akajua ya kwamba Kristo hana ila, hana dhambi. Akaenda kwa mume. Sitaki mume wangu uingie kwa makosa ya usuda jamaa. Sitaki mume wangu uingie kwa makosa ya uongo. Usiwe na lolote juu ya mtu huyu mwenye ila, kwa sababu usiku wa leo mimi mke wako sikulala. Nimeteswa sana kwenye ndoto, nikionyeshwa ya kwamba ona jinsi walivyomuua huyu, hana ila, ona jinsi walivyomuua huyu watu. Akafunuliwa Kristo na kuonyesha tabia ya Kristo ya kwamba ni mtakatifu wa watakatifu, mwenye hana dhambi, na wenye hawana dhambi ndio watakaorithi ufalme wake. Ndio maana akasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kama yeye aliyowaita ni mtakatifu. Sasa ukikosa kuweka utakatifu kwa mtu asiyekuwa mtakatifu, haleluya, nataka nikwambie hukumu inakusubiri.
Utaenda kuzimu na sura na urembo wako wote. Utaenda kuzimu na theolojia yako yote. Utaenda kuzimu na kanisa ya watu milioni. Utaenda kuzimu na pesa zako zote. Utaenda kuzimu na unabii wako wote. Utaenda kuzimu na mabaya yako yote, hata kama wakikuita askofu mkuu, wakikuita junior pastor, wakikuita junior bishop, utaenda kuzimu na junior bishop. Utaenda kuzimu na askofu mkuu. Askofu mkuu si kitu, pastor mkuu si kitu, bali neno la Bwana ndo kitu, ndo chakula cha kanisa, ili linenepe na ili lipendeze na ili lililo safi mbele za Bwana. Takasa kanisa la Bwana na neno. Ona mke akasema, mme, naona huruma, usinguse huyu mtakatifu, huyu mtakatifu, huyu mtakatifu, usinguse. Hawana ila imeteswa kwa mafunuo yake usiku wote nzima, na hangaika hangaika, nikigeuka mkono wa kulia naonyeshwa ana dhambi, nikigeuka mkono wa kushoto naonyeshwa mkono ana dhambi. Ndoto zimenisumbua usiku nzima. Mke akasema, sitaki mume wangu kwenda kuzimu. Huyu ana akili, anashinda Hawa. Hawa alienda na dhambi akampatia Adam. Lakini huyu alisema, sitaki mume wangu aingie kwenye dhambi. Baada ya ikawaje? 14, tuko katika 20 sasa. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Bali wakamwangamiza nani? Yesu. Waliokaa sasa Yesu, ili Yesu angamizwe ni wanani? Ni wakuu wa makuhani, ijapokuwa Yesu alishaonekana hana ila. Wakuu wa makuhani walikamata visu. Unajua neno lako ni upanga, visu vya maneno, ulimi ni moto. Wakakamata. Hey, ninyi unaozunguka hapa munaonaje? Tutoe Baraba ama vipi? Afe Yesu Kristo. Anataabisha watu wetu, anajiita yeye ni mfalme, mfalme afe. Wakaanza kuwashawishi makutano, yani waraia waliokuwa wanazunguka pale, wakiangalia hukumu yote inavyoendeka. Semeni, semeni Yesu Kristo, semeni Yesu Kristo afe. Wale wengine wakaona, kumbe ni makuhani. Kuna watu wanaasi Mungu kwa sababu ya kushawishika na watu wengine. Unaweza ukaacha Mungu kwa sababu mume amekushawishi. Unaweza ukaacha Mungu kwa sababu mtu aliyekuwa na pesa anakutawala, ukasema mimi siende kanisani, nitakuwa napata pesa zangu. Unakuwa hapo kwa sababu mume wako ni mwenye pesa, mume wako ni mwenye elimu, unamheshimu yeye kwa maneno yako ya hekima ya elimu. Akakwambia mume wangu, mke wangu, mambo ya zamani kwenda kanisani, acha kwenda kanisani. Ukasaliti Yesu Kristo kwa ajili ya hekima ya wanadamu. Ndivyo alivyosema. Hey, muwaue hao kwa sababu mchungaji pastor anakuambia abudu sanamu, na wewe unataka kuabudu sanamu, ukakubaliana na dhambi, ukakosa kutii neno Kristo mwana kondoo wa Mungu. Muwaue huyu, anakuambia abudu Bikira Maria. Askofu, bishop na ndo papa anasema amazing same. Kilatino eh. Sijui Kilatino, nimeform nimefanya ukuiga hapo. Ninyi nyote Wakatolika mnasema ame Bikira Maria ndiyo mama wa ame. Huku anawaambia mnasaliti Yesu Kristo, mumuue Yesu Kristo, mkubali kufa kwa Kristo. Ndivyo ilivyokuwa. Mwingine anakuambia keki ya miujiza ndo Kristo. Ame, unachukua keki ya miujiza. Oh, nakula Kristo. Oh, nakula damu ya Kristo. Unaenda kuzimu kwa sababu umeshawishiwa, Kiswahili hiki kikubwa, umeshawishiwa na nabii. Ukasaliti Yesu Kristo kwa sababu ya keki. Ukasaliti Yesu Kristo kwa sababu ya muujiza feki. Ukasaliti Yesu Kristo kwa kwenda kwa shetani ili uwe nabii mkuu. Sasa hao nao wakawashawishi makutano. Semeni auawe Yesu Kristo. Hatutaki Kristo. Semeni auawe. Watu wote wakasema hafe, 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 hafe. Pilato 21 najua akashangaa. Angalia 21 akasema, basi liwali akajibu akawaambia, nataka niwafungulie yupi katika hao wawili? Wakasema Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe.
Akasema, kwani? Yani akajiuliza akashangaa, kwa nini Mungu mtu asiye na ila? Kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, wasulubiwe, asulubiwe na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Unaona? Acha kwanza niweke Biblia hapa ili niwe huru kidogo. Pilato akataka kuhakikishia tena kwa hao watu wako hivi, wako serious ama vipi? Hivi hao watu wako serious? Hivi hao watu wanaona? Hivi hao watu wanajua? Akawarudishia tena swali. Nifanye nini? Unajua kuongea kwa wafalme. Nifanye nini juu ya huyu Baraba na huyu aitwaye Kristo? Makuhani na wakuu na wazee wa watu wako kwenye makanzu ya kuua Kristo, ya kuua mwanakondoo wa Mungu, ya kumchinja mbele ya Wapilato. Waisraeli ndio waliomchinja huyu. Akasema huyu Kristo huyo ndio adui wetu. Hiyo kondoo hiyo ndio ichinjwe. Hiyo kondoo hiyo ndio ikatwekatwe, tuone damu yake ikitembea huko na kule. Anajiita ni mfalme. Mfalme akasema, kwani kuna ubaya gani aliyotenda huyu mfalme wa Wayahudi, huyu mwana kondoo wa Mungu? Kuna ubaya gani aliyotenda huyu Kristo? Hawakupata jibu. Akasema, muue, muue, asulubishwe, asulubishwe. Wanani waliokamata mpanga hivyo wa maneno ya kusema afe? Makuhani. Wanani waliochinja kondoo kwenye agano la kale? Makuhani. Elewa hapo. Najiita mimi ni bishop. Unapokuwa unapotosha watu kwa neno, wewe ni kuhani mbaya, unasaliti Kristo na utakwenda kuzimu na bishop, utakwenda kuzimu na mwanamke mchungaji, bishop mwanamke kuzimu, kwa sababu unasaliti neno la Yesu Kristo. Akasema Pilato akaangalia watu wanajaa ghasia, watu wamejawa ghadhabu. Akasema mama, mama, mama. Hakuna neno ambalo nitakaloliongea tena. Nisaidie maji, nipatie maji. Akachukua maji, akanawa, akasema, yaangalieni haya ninyi wenyewe, naiosha mikono yangu, sitaki niwe na hatia kwa damu ya mwenye haki. Yesu katika eneo ya kuchunguzwa chunguzwa, hivi yuko salama? Huyu ana ila? Wakampeleka kwa Herode. Herode akaangalia, hana ila. Mpeleke tena kwa Pilato, akampeleka kwa Pilato, hana ila. Mpeleke kwa Kayafa, akampeleka kwa Kayafa, hana ila. Walikuwa wanachunguza waone ila, waone dhambi kwa Kristo, lakini hawakuweza kuona dhambi. Hiyo siyo filolojia. Hapa nakuhubiria Biblia, sikuhubiria filolojia, no, na kuhubiria mafunuo yaliyojawa ndani ya Biblia. Wakaanza kuangalia Yesu Kristo, akazunguka. Wewe unajiita ni mfalme? Akaangalia kuangalia chini, akasema huyu ana ila, mpeleke kwa Pilato. Hawakujua, lakini yote ili unabii utimie. Pilato akasema, nimenawa mikono yangu juu ya mtu mwenye haki, sitaki kuwa na hatia kumuua mtu mwenye hajatenda dhambi. Yesu akaonekana ya kwamba hana dhambi, kwa hiyo anastahili kutolewa kama kafara, kama za sadaka iondoayo dhambi ya ulimwengu. Kwa maana kitu kilichokuwa kinahitajika katika ulimwengu ni dhambi ya mtu ambaye hana thamani, ni damu ya mtu ambaye hana dhambi. Damu ya mtu ambaye hana dhambi ndio ilikuwa inahitajika. Na walipokagua Yesu Kristo, wakaangalia chini na kupandisha, wakapandisha, wakaangalia juu na kushusha chini, wakasema huna dhambi, huna dhambi. Tufanye nini kwa mwenye hana dhambi? Huwa huyo huyu afe huyu. Yote watimize unabii. Sema amen hapo ulipo. Kama unajua Kristo anatenda kazi na alitenda kazi na atatenda kazi ya kuokoa, piga makofi kwa Bwana. Sema amen kwa Kristo. Kama nilivyopiga makofi nikisema amen kwa Bwana wangu mtakatifu wa Israeli, Mungu wa miungu, miamba, Mwamba uliokuwa hai, mtakatifu asiyeshindwa na lolote, Alfa na Omega, Bwana mabwana, mwana kondoo wa Mungu. Yeye ndiye aliyeweza kufungua muhuri mbinguni. Mbingu ilikuwa inashindwa kufungua muhuri, lakini mwana kondoo alionekana na damu mbinguni, na wengine wanashindwa kufungua muhuri. Yohana anataka kulia, ni nani atafungua ule muhuri? Malaika akamwambia, wewe tulia, kwa sababu mwanakondoo aliye wa kabila la Daudi ama kabila la Yuda atafungua hiyo mihuri, na mihuri ikafunguliwa, hukumu zikaanza kuonekana. Kuwa makini unapomuua Yesu Kristo, unampeleka kwenye hukumu, akuhukumu bila kufanya nini? Bila upendeleo. Kwa maana anasema nisingelikuja hapa duniani mimi kuwahubiri haya hawa watu wasingelihukumiwa, lakini kwa sababu nimekuja duniani na nawahubiri, wamenikataa, wameniua, wameandaa hukumu yao wenyewe. Pilato akanawa mikono, sitaki dhambi. Wakasema huwa, akasema yaangalieni hayo, wakahapa kiapo. Pilato, tunakula kiapo mbele yako sisi kama wakuu wa makuhani, wazee wa watu, tunakula kiapo kama wenye hekima, kama wenye akili, na wanajikamata vizuri, wanajiandaa kwa kuapa. Wanasema Yesu, Pilato ndio liwali mkuu, ndio wanajishusha kwa liwali, wanakataa kujishusha kwa Kristo wa Nazareti. Yesu nani liwali, ndio damu yake ya huyu mwana-kondoo, damu ya huyu mwana-kondoo ndio iwe juu yetu sisi wakuu wa makuhani, iwe juu yetu sisi wa Israeli. Ndo basi, si juu yetu sisi tu, na hata kwa wajukuu wetu, kwa watoto wetu na watoto wetu. Hivi ukienda Israeli, kulingana na maandiko haya, wako katika dhambi ya kudaiwa damu ya Yesu Kristo. Wako katika laana ya kukubali eti damu ya Kristo iwe juu yao. Ukiwa unadaiwa damu ya mtu katika ulimwengu wa roho, unabeba mzigo wa laana, utahitaji tena kuokolewa upya. Ndio maana Israeli inahitaji kuokolewa upya, kwa maana waliasi mwana kondoo wa Mungu. Ndio maana Kristo tena atakuja kwa ajili yao ili waokolewe. Yesu Kristo akaonekana hana dhambi, akatundikwa msalabani, damu ikamwangika kutoka mabavuni mwake, akakata roho, mwana Mungu akafa. Sikiliza hapa, tuangalie Yesu Kristo kama mlango. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo kama mlango, tunaanza na Yohana. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 akatuambia hivi, mstari wake wa kwanza hadi wa pili, hadi wa tano, anatuambia hivi. Yesu aliwaambia, amini na waamini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akaanza kujionyesha ya kwamba yeye ni mlango, yeye ni mchungaji, yeye ni mlango. Akasema yeyote anayeingia katika dirisha anakuja katika zizi la kondoo, yaani anakuja katika kanisa kuingia katika madirisha, yaani anakusanya kundi la kondoo ambao ni wewe mwanadamu unajiita mimi ni Mkristo. Biblia inakuita wewe pia ni kondoo. Alafu kuna mtu ametoka from nowhere, hajaitwa na Mungu, akaingia kwenye dirisha akasema na mimi nina kanisa langu hapa, akaanza kuwakusanya na kuwafundisha mambo ya uongo uongo. Huyo ni mwizi, si nani? Si mchungaji. Na hiyo tabia inapatikana wapi? Kwa shetani.
Shetani ndiyo anavyoita watoto wake. Hawajaitwa wahubiri. Hakuna injili lolote duniani ambalo linaloruhusu shetani ahubiriwe, tofauti na injili la kuja kuingia dirishani na kujiita na mimi ni nabii, na mimi ni nabii mkuu, na mimi ni nabii mkuu, na mimi ni nabii mkuu. Lakini ameingia katika dirisha. Sasa Kristo anasema yule anayeingia katika dirisha, anayeingia nje huko kwenye pango, anavuka upango, anaingia ndani ya pango, huyo si mchungaji, huyo ni mwivi. Lakini mchungaji mwema, mchungaji kamili, anaingia kupitia lango. Tutaona huyo lango ni nani ambayo Kristo mwenyewe anazungumza. Na huyu Kristo ni nani tena? Biblia hii. Wale mchungaji ambaye anajulikana kwa kondoo anaingia kupitia lango. Lango. Anapoingia katika lango, anafungulia kondoo wake lango. Anaingia katika lango, anawafungulia kondoo wake lango. Uelewe hapa. Nataka tujue Yesu ya kwamba ni lango. Na hapa anajigeuza kwa taito fulani fulani, lakini anajiongelea yeye mwenyewe. Alafu wale kondoo anawatoa nje. Wale kondoo wanapotoka nje, yeye Yesu mwenyewe anatangulia mbele. Kitanguliza kondoo mbele, wewe mchungaji unakuwa nyuma, wewe ni mwizi. Wewe ni mchungaji wa mshahara. Wewe hujui unachokitaka. Ndio maana mchungaji wa mshahara anapeleka kondoo mbele, ziliwe huko na mbwa mwitu, ziliwe huko na mbwa. Yeye yuko huko keki keki ya upako, ajali wewe neno. Yuko karibu, yuko anatarajia wewe uende kuzimu tu. Anajali neno, ajali lolote, utapona muujiza wa keki, muujiza wa suruali, muujiza wa kitambaa. Nunua picha yangu weka ndani ya nyumba yako, utaona nyoka kwenye kitanda yako, kitanda chako, akifa huyo nyoka mambo yote yanaondoka. Unachanganya changanya hela milioni 2, unasafiri unaenda kulipa huko kwa mchungaji, lakini si wa Yesu Kristo. Lakini si Yesu Kristo. Huyu anapeleka wakondoo mbele. Hata kondoo akikutana na mbwa huko atawala ajali. Yeye anajali na keki, maji ya upako. Lakini Kristo anawatoa kondoo kwanza. Unapotoa kondoo kwanza, yani wewe unafungulia kondoo mlango. Wanatoka, unahesabu vizuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 200 wameenea, unawatangulia tena mbele. Unaanza kondoo anaanza sasa kufuata wewe, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoongea, jinsi unavyokula, jinsi unavyosimama. Ukisimama kondoo anasimama. Ukila simama kondoo anakula. Ukisema mule chakula hichi majani mazuri hapa, kondoo anakula. Wanaanza kufuata sauti. Tunafuata sauti ya Kristo vipi? Kama mlango, kwa kulisikia neno lake mwanzo hadi Ufunuo. Ukitoa jambo ya kwamba Ufunuo nani wa Korinto na mambo ya mavazi mapambo si Yesu Kristo, wewe si mchungaji. Unaingilia katikati, unaruka ukuta. Lakini wa Mungu asikia. Yesu akisema hapa Australia, wa Mungu haya mahubiri haya, wa Mungu ataacha dhambi huko huko Afrika, ataacha dhambi huko huko Amerika, ataacha dhambi huko huko Asia. Na mimi sinjue, lakini kwa sababu ni kondoo wa Kristo atasikia sauti, atasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, hakika huyu ni Yesu Kristo. Kwa sababu ni wa Mungu, asi wa Mungu kaa anakimbia, anakutusi, anakudharau, anakuweka comedy katika movie yake. Huyo si wa Mungu. Lakini wa Mungu waisikia sauti, neno walielewa, walisikiliza kwa makini, wasema hili neno ni neno la Mungu. Hey, Yesu nisamehe. Anaanza kutubu hapo, sijui. Anaanza, na mimi niko hapa napaza paza sauti tu. Naangalia ni wangapi wameangalia. Nao ni wengi wameangalia video yangu. Oh, nafurahi, lakini watano wametubu waliosikia sauti. 10 wametubu waliosikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa Yesu kama mlango, tumeona jinsi alivyo, akafungua mlango, akatoa makondoo wake katika mlango, akawatangulia mbele kama mchungaji mwema. Sasa Yohana huyu huyu 14 mstari wake wa 6 anatuambia hivi. Yohana 14 mstari wake wa 6. Yohana 14 mstari wa 6 akasema hivi. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akaanza kuonyesha mimi ndiye njia. Njia ni nini? Unapoingia katika nyumba, Utatoka huku nje na kuja kuingia kwenye lango, unafungua, unaingia. Huo mlango, hiyo njia ni Kristo. Sasa ukianza kutafuta Mungu na uko unakataa Yesu Kristo, uwezi ukaingia mbinguni. Ndio maana ukiamini Muhammad eti ni nabii, ni mkuu kama vile alivyokuwa Yesu, tunaaminia Mungu. Oh, Allah, Allah ndakaka, Allah, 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 eh. Alafu huko unasema mimi sitaki Kristo. Unakwenda kuzimu kwa sababu umekataa njia, umekataa mlango, umekataa awezaye kukufungulia mlango, awezaye kukutangulia mbele. Hata kama ukihitaji Mungu, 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 ndiyo, lakini unakwenda makosa. Kwa nini anaitwa Mungu? Anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji, mweza wa yote, muumbaji. Kwa nini anaitwa Yesu? Kwa sababu ni ule mwili uliyekuja hapa duniani ukafanya nini? Ukatundikwa msalabani, damu na maji vikatoka ili wewe uokolewe. Kwa nini anaitwa Kristo? Anaitwa Kristo kwa sababu ni Mungu aliyekuwa ndani ya mwili, ile roho iliyo operate, iliyotenda kazi ndani ya yule mwili. Kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya nini? Kwa sababu yuko everywhere. Sasa wewe ukisema, Biblia ikasema ya kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa ajili ya hiyo aliposhinda mauti akapewa jina lipitalo majina lote, ili kila goti likunjwe mbele zake na kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa ukikataa Yesu Kristo na kuanza kusali Roho Mtakatifu, amina, na kuomba Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wangu Roho Mtakatifu, utaenda mbinguni, kwa maana unaenda kinyume na jina la ule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukienda kuomba Mungu Baba, Mungu Baba, wewe ndio Mungu wangu, nipatie chai, nipatie nyumba, Mungu Baba, hata kusikia Yesu Kristo, ijapokuwa ni yule yule mtu mmoja, lakini kwa sababu unaomba wrong way, uombe kwa jina ulilopewa la kuomba ambalo ni jina la Yesu Kristo. Akasema, mimi ndiye njia ya uzima na kweli, mtu haji kwa Baba bila kupitia mimi. Ili kwanza uingie ndani ya nyumba, lazima upitie kwa mlango, ufunguke, ndio ukuruhusu ingia. Ufunguke ndio akwambie toka. Yesu Kristo ni mlango, lakini si huu wa nyumba zetu, ni mlango wa mbinguni. Tutaona huko mbele. Tumeanza kuona picha eh? Tushuke na maandiko. Twende katika Ufunuo. Ufunuo 4. Ufunuo 4 mstari wake wa kwanza akatuambia. Ya Ufunuo 4 mstari wake wa kwanza akasema, baada ya hayo naliona, na tazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Unaona, Yohana Mfunuzi huyu ni mtume wa Yesu Kristo, lakini alibaki ili kuonyeshwa mambo yaliyokuweko, yaliyeko na yatakayokuwepo. Hapa anaongelea mambo yatakayokuwepo. Akaona mbinguni mlango ukafunguka na sauti ikaanza kuongea. Huo mlango uliofunguka ni Yesu Kristo wa Nazareti. Si mlango huu wa kufungua hivi, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Akaanza kujifunua kwa Yohana, akaanza ku-explain himself kwa Yohana, kumuonyesha mambo Yohana. Ni Yesu Kristo. Yohana akapanda, akaanza kuonyeshwa mambo ambayo hayana budi kutokea. Tunaelewa? Sasa Yesu Kristo ni njia. Kwa nini? Kwa sababu tuko hapa duniani, inabidi tufollow hiyo njia. Tunapofollow hiyo njia, inatupeleka katika mlango ambaye ni Yesu Kristo. Huo mlango unatufungukia ili tuweze kuingia ndani yake na tuishi ndani ya Kristo na tudeme mbinguni, tukamwone sasa Kristo Mungu wa Nazareti. Kwa nini unasema hivyo Jo? Yesu Kristo ni njia, ndiyo ambayo inatupeleka. Mlango ni Yesu Kristo wakati tunaishi hapa, ndiyo ambayo tukishaishi tunatembea katika njia yake. Njia yake ni ipi? Njia yake ni neno.
Kuishi katika neno, kutembea katika neno, kuaminia neno, kuomba kwa neno, kuimba kwa neno, kutoa kwa neno, kusherehekea kwa neno. Usiingize sherehe ya ujinga, eti sherehe ya wanawake unaiweka katika kanisa, sherehe ya Halloween, sherehe ya wachawi wa wazungu unaiweka katika kanisa. Eti happy Halloween, oh my God, we are so blessed. You are so stupid, very stupid, you are a fool. Ni sherehe ya Women Day. Ukitaka kusherehekea ndani ya kanisa, neno imeandikwa wapi Women Day ambayo umeileta katika kanisa? Hiyo si njia ya Kristo, ni njia ya kwako wewe, theolojia ambao unafuata theolojia, watu wa demokrasia, theolojia ya kwamba dunia na Yesu Kristo vinaweza vikambatana tu. Leta Women Day, leta Father Day, leta Refugee Day, leta Queen Day, leta 2 minutes of silence ndani ya kanisa kuabudu watu waliokufa. Haya ni machukizo mbele za Bwana. Ukifa utaenda kuzimu. Iko wapi? Imeandikwa wapi Women Day ndani ya Biblia? Imeandikwa wapi Easter? Nani Christmas imeandikwa wapi? Tunakwenda Christmas, Yesu amezaliwa tarehe 25. Uongo. Akasema mimi ni njia na uzima na kweli, yoyote atakayekwenda mbinguni lazima aniaminie mimi Kristo niliye lango, mimi Kristo niliye njia, kisha ndo afike kwa Baba. Wengine wanakataa Kristo, wanaanza Baba nipatie nyumba, anakesha kwa Baba na Mungu anamwambia yule baba anamrudisha, nenda kwa Kristo, nenda kwa Kristo. Labda anakuja kwa mawazo yako, anasema mimi ni mwabudu Kristo, ndio Kristo, Kristo ni nabii, Kristo si mwana wa Mungu. Utabaki kwa kuomba bati moja miaka yote hata hadi unakufa bila kujibiwa. Hadi unasema Kristo hayupo, Mungu hayupo. Unaenda kwa shetani. Shetani amejibu. Oh, shetani kumbe ndio Mungu wetu yupo. Unaanza kuabudu pepo, anakupatia milioni 20. Anakuweka maarufu, anakuweka role model, nani model wa ajabu. Unakufa na kuchekelea kuzimu ndani ya moto, eti ni pumbavu ili lilidanganya na makaratasi. Leo lalia kuzimu, ndio maisha yako lia. Nakwambia ongeza kulia. Ongeza tena. Ongeza. Unapigwa na moto kuzimu. Lo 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 lo. Unachomwa hadi unasema hii ni nini? Nimekosa nini? Umekosa kuabudu aliye mfalme wa wafalme. Shetani anakuambia mimi ni mfalme ndio, lakini huyo ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wangu pia. Hata na mimi siwezi nikatania. Natafuta chance mimi uliokuwa nayo huku duniani. Ningepewa hiyo chance ya kutubu na kusamehewa dhambi zangu nilizozitenda mbinguni, ningekuwa nishakunja magoti mimi nirudi mbinguni, kuna raha huko. Lakini ukakataa kutubu kwa mfalme wako. Shetani anakuambia ukweli kwa sababu anajua huko kuzimu. Atakwambia ukweli utatoka. Atakwambia bayana ya kwamba Yesu ndio Mungu. Anasema hata leo anaambia watu kuzimu, Yesu ndio Mungu, lakini akija huko anakuja kuambia Yesu si Mungu. Ukishaingia kule anaanza kugeukia Yesu ndio Mungu. Ulikataa Mungu wako, ulikataa kumsifu Mungu wako, unakataa kumtii Mungu wako. Kataa utapeli wote wa kiroho. Kataa hela zisizotokana na Mungu. Hela ni nzuri, lakini hakikisha ni za nguvu zako na Mungu amekubariki. Umaarufu ni nzuri, hakikisha watoka kwa Mungu wako. Lakini ukiwa ule kukutoa kwa Mungu, kuna wachungaji wanahubiri injili takatifu la kweli na wako wa maarufu wali ya juu, wali ya juu na matajiri na makanisa makubwa, vyote vyatoka kwa Mungu, kwa maana Mungu abariki, anabariki. Kwa nini wewe sasa utoke uanze kuabudu pepo? Kwa nini wewe utoke uanze kutafuta umaarufu kwa shetani? Kwa nini wewe utoke uanze kufanya mambo yasiyofaa? Kwa mimba aache kutoa mimba, mbaguzi aache ubaguzi, mlevi aache ulevi, uchawi aache uchawi, mlozi aache uchawi, mganga wa kienyeji aache mganga wa kienyeji. Karejea kwa Kristo anakusubiri. Mlango uko wazi sasa. Anasema njia hii leo inahubiriwa. Nahubiri njia ndio hii. Ufollow hii, ufuate hii, nawe utamuona Bwana mabwana. Akasema mimi ndiye njia, uzima na kweli. Yaani hata kama ukiabudu vyovyote vya duniani ambavyo haviambatani na Yesu Kristo, hata kama vikikupatia milioni 20, milioni 50, milioni 500, unapotea tu. Ujawa kwenye njia. Acha tuangalie, kuna njia mbili hapa duniani. Hata tuangalie
Jumatano yetu, unabii na mafunuo